Mfululizo, Rais Ruto amekariri hataruhusu upinzani kuendeleza maandamano yatakayohujumu mazingira ya biashara nchini. Rais ametoa onyo kali kwa upinzani kuwa serikali yake haitakuwa na huruma yeyote na yeyote atakayeshiriki maandamano, akihoji Kenya inaongozwa na sheria na lazima kila mmoja afuate sheria hizo.
Mimi niliwaambia wiki hiyo ingine, nikaita yule mzee wa kitendawili, nikamwambia, "My brother, wewe wacha hii maandamano. Kama hii maneno yako yote hii unasema, tupeleke bunge, wabunge waangalie kama kuna maneno ya ukweli." Tunaelewana? Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge, ati wanataka kurudi maandamano, ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui. Ah, wawache hiyo mchuzi, wawache hiyo upuzi. Sijui kama tunaelewana bwana. Hakuna mali ya wananchi tena itaharibika. Hakuna biashara ya mwananchi tena itaharibika. Serikali ya Kenya itasimama imara kuhakikisha ya kwamba na kulinda maisha na mali na biashara ya kila mwananchi. Hawa watu wawache mchezo. Njama yao ni kuleta maandamano, ndio uchumi ya Kenya iharibike, ndio wananchi wapate na umaskini, ndio wao wafaidike, sijui kwa njia gani. And I will not allow them. They will not. And I want to tell my friends, please, for the avoidance of doubt, there will be no demonstration to destroy people's property. There will be no demonstration to cause chaos. There will be no demonstration to stop people from going to work or our children from going to school. That will not happen. The government of Kenya will stand firm to ensure that every Kenyan and their business and their children are secure, because that is why we have a constitution.
Ujumbe thabiti.